Mrakibu msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Agustino Magere, kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara. Jana majira ya saa 1:38 za usiku tarehe 23 mwezi wa 11 2020 tulipokea wito wa taarifa ya moto kutoka wilaya ya Butiama ikiwa unajulisha shule ya sekondari Bumangi imepatwa na ajali ya moto. Na sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara tulitoa jukumu moja kwa moja kuondoa kikosi kuja katika eneo la tukio. Bahati nzuri kikosi kilifika katika eneo la tukio na wakabiliana na moto huo na wakafanikiwa kuuzima kwa kushirikiana na wanafunzi pamoja na wananchi. Lakini mbali na kuzima hivyo, ni bweni moja ambalo kwa jina la Magufuli limeteketea lote pamoja na vifaa vya wanafunzi. Lakini miongoni mwa kutokea moto huo hakuna aliyepatwa majeraha au labda ni majeruhi kwamba labda anaweza kusababisha kifo, hapana. Ila kulitokea mshtuko tu miongoni mwa mwanafunzi mmoja wa kidato cha tano wa kiume alipata mshtuko, lakini kukimbizwa katika zahanati na akapata huduma hiyo. Na kwa haraka haraka kuweza kubaini haraka chanzo cha moto bado Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara Adam Kighoma Malima ameunda kamati ambayo itaongozwa na kamanda wa zimamoto mkoa wa Mara ikishirikiana na kamati ya ulinzi na usalama ya Butiama kuweza kufanya investigation ili kuweza kubaini ni kwa nini tukio hili lilitokea na limetokea tukio hilo na limesababisha madhara makubwa hivi. Kwa hiyo mimi na timu yangu ambayo imekabidhishwa kwa wilaya tutaendelea kufanya uchunguzi wa majanga wa tukio hilo lililotokea ili tuweze kubaini chanzo ni kitu gani. Lakini sambamba na hilo naweza tu nitumie nafasi hii kutoa wito. Sisi kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Mara tunaendelea kukabiliana na kuelimisha katika shule. Ukiangalia trend ya matukio ya moto katika shule yamekuwa mwendelezo sana. Kwa hiyo tunahitaji kutoa elimu na kusaidiana ninyi waandishi wa habari.
Ndo nikajaribu kuzima na blanketi, lakini ilishindikana. Ikabidi tena nirudi kuangalia kama naweza kupata ndoo yoyote ile yenye maji. Kwa upande wa hivi nikaangalia ndoo zenye maji nikakuta hamna, nikarudi kwenda upande wa kule. Lakini muda huo nilihakikisha kwamba hakukuwa na mtu yeyote huko kwa sababu ndo moto ulikuwa umeanzia. Baada nilivyoenda kule nilihakikisha kwamba hakuna watu huko. Baadaye nikabahatika kupata ndoo moja ya maji. Ndo nikaa nimechukua ndoo narudi. Ile nifika room ile ya tano sasa. Ukianzia hapo hivi room ya tano ya pale. Moto ukawa umezidi, yani moshi ulikuwa umenizidia mno sioni mbele. Ndo nikashindwa cha kufanya, nikaacha hiyo ndoo hapo hapo. Nikarudi nataka nitoke kwenye ile dirisha ambayo nilirukia kuingilia ndani. Nikakuta hapo moshi tayari umeshazidi. Nikashindwa. Ndo nikarudi hadi mlango wa kule nyuma. Nikajaribu kuvuta kama naweza nikauvunja. Ikashindikana, ndo baadaye nikapata wazo la